Mangu. Mangu. Mangu.
Naam.
Hivi Mangu. Unajua sasa hivi ni kama miaka 4 sasa hivi nakaribia. Yaani sioni dalili zozote kabisa.
Ndio hicho ambacho umeniamsha mkeo.
Sasa subiri basi nikwambie.
Unaniuliza nini? Miaka 4 imefanya.
Mangu, unajua mpaka sasa hivi mimi nahitaji mtoto Mangu. Pata hata mtoto jina wewe anatusumbua, nataka kwenda shule, yani iwe hivyo basi.
Sasa miaka 4 tu nalalamika mtoto, wenzio anakaa miaka 10, miaka mingapi? Hawana watoto. Alafu si nilikwambia haya mambo yanahitaji muda. Mimi nimelala, nimechoka na kazi, nahitaji nipumzike, unaniambia mimi habari ya mtoto. Hivi kweli? Uko serious Priska?
Kwa mimi kukuamsha kuelezea hivyo nakwambia vibaya? Yaani nakuelezea vibaya tuseme.
Nimekwambia hivi, haya mambo yanahitaji kujipanga, yanahitaji muda. Nimechoka, niache nipumzike.
Nimekuuliza swali natakiwa unijibu.
Nimekwambia hivi, nimechoka, niache nipumzike.
Kwa kama umechoka. Kama umechoka, mimi ni yani kila siku, ile swali nalizungumzia, afu nikishakwambia tu. Oh, mara nimechoka, sijui nimefanyaje. Kwani hizo kazi unazozifanya wewe zina muhimu sana kuliko hata hicho ambacho nakuchokwambia wewe?
Sio kwamba na muhimu kuliko wewe. Nimekwambia hivi, nimechoka. Haya mambo yanahitaji muda. Mtoto atapatikana tu, lakini sio kwa sasa. Nimechoka. Tapata tu mtoto.
Sasa nisikize bwana. Humu ndani patakuwa na amani endapo nitakapopata mtoto.
Yaani mimi nimechoka, nataka nipumzike. Unajua kuniletea mimi habari za watoto, habari sio unataka mtoto, sio unataka nini? Nishakwambia hivi, hayo mambo yanahitaji kujipanga.
Maisha ndo yale yale. Kuteswa ni kama funi.
Miaka 10. 10. Ah. Hii inakuwaje? Hebu simuelewi. Simuelewi kabisa. Oh, Shem.
Naam.
Vipi?
Safi Shem.
Mpaka saizi bado upo hapo?
Yeah, naangalia mpira hapa.
Okay. Shem, njoo mara moja.
Nani mimi?
Sogea.
Si nilisema nijikaze bure, kiliniponza kiherehere, kusema na moyo wangu lichoka. Mimi nikasema eti yote si ndwele, so pendo gani kutwa zishi kelele, moyo nao
Sasa ni mambo yalikuwa ni magumu sana. Mambo ni magumu sana. Basi sawa. Nadhani tutawasiliana baadaye, tutazungumza, tutajua namna ya kufanya. Sawa sawa. Mke wangu. Mke wangu. Dogo vipi?
Safi.
Na bado hujalala mpaka sasa hivi?
Ndio, naangalia mpira.
Sawa. Vipi dogo, mbona unaenda?
Na?
Mbona mpira hujaisha unaondoka?
Naenda kulala.
Sawa.
sema na moyo wangu lichoka. Mimi nikasema eti yote si ndwele, so pendo gani kutwa zishi kelele, moyo nao ni mzigo liutua. Kutwa ni mateso, liwazaga kuna muda lichoka.
Ongea na kusikia.
Mke wangu. Tumefika huko. Ina maana yale maneno tuliongea ndio yamekukwaza mke wangu mpaka umekuwa?
Kwa ambacho elewi ni kipi?
Sio ambacho sielewi ni kipi mke wangu.
Kila
Mimi mwenyewe pia natamani kuwa na mtoto.
ungekuwa unatamani kuwa na mtoto mpaka saa hizi. Yaani
Ni kweli mke wangu unachosema. Mimi natamani tu na watoto hapa wao wanachezea chezea humu ndani mke wangu.
basi ungekuwa unatamani kuwa na watoto, wewe unacheza humu ndani wanatusumbua. Yaani wewe unatusumbua. Si ndio hivyo?
Ni kweli mke wangu.
Sawa. Ungekuwa unazingatia.
Sawa. Lakini mke wangu, nakusikiza mke wangu.
Sawa?
Lakini swala la mtoto si swala la ugomvi mimi na wewe. Ni swala la muda tu mke wangu.
Unataka iwe, yani unataka amani katika hii nyumba?
Mke wangu, hii ni swala la muda.
Nimekuuliza swali. Unataka amani iwe ndani ya hii nyumba?
Nikwambie kitu mke wangu.
Sasa kama unataka amani iwepo ndani ya hii nyumba, fanyia hilo swala wepesi sana. Sawa?
Sawa mke wangu.
Inanielewa?
Nisikize basi mke wangu.
Hebu nipishe.
Mateso liwazaga kuna muda lichoka. Sa ningeenda wapi? Mana wewe ndo wangu na ulishanichokaga. Kutwa kucha nilikwazia wazia, maumivu yalinipanda kichwani. Sangempendaga nani kama sio wewe, ningependwaga na nani? Kumbe penzi lilichuja, penzi lilichuja, kumbe penzi langu lilichuja, penzi lilichuja, kumbe penzi lilichuja, kumbe lilichuja.
Tena kukaa na swala mpaka lini? Tamficha mke wangu mpaka lini swala? Mke wangu nampenda sana. Sitamani hata kuachana naye. Lakini tuendelee kunyamaza mpaka lini? Amani humu ndani itakosekana mpaka lini? Gilbert, Kanidanganya pakubwa sana. Tamani kuona mtoto wa kulisi hizi mali. Kukosa mtoto imekuwa ni changamoto kubwa sana kwenye familia yangu. Kipi nifanye? Je, nimwambie ukweli kwamba masharti sitaki kuwa na mtoto, sitaki kuzaa, au nikae kimya? Najuta sana. Haya masharti yananibana sana. Nahitaji kuwa na mtoto. Gilbert kanidanganya.
Ah, hebu nitabasamu, labda pengine sitaonyesha mbele za watu. Ah, labda iko siku nitaipata afadhali. Kweli hali sio shwari upande wangu mimi, inanitesa yani, kila nikiwaza nyuma. Uliandama moyo wangu, uliamua kufanya unavyoweza.